Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin al-Fasih al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu viongozi wetu watukufu wa kitwarika, nikimaanisha makhalifa, lakini viongozi wetu wa baraza na waalimu wenzangu wote, lakini pia wanafunzi na waalikwa wote, nitambue kwa jina moja, niseme wana twarika wenzangu. Tutumie fursa hii kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehema nyingi sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nimesimamishwa na shekhe si kwa sababu ya mawaidha. Kwa watu kama sisi hatuna kabisa ulimi fasaha wa kusema katika kijiji hiki cha Sepuka, isipokuwa kusimama kwetu hapa ni tabarruk, tupate dua. Ndio utaona katika kisa tulichokuwa tunakisoma juzi cha Isra na Mi'raj, kuna baadhi ya matukio Mtume alikuwa akiambiwa shuka swali, alafu anaulizwa najua umeswali wapi? Anasema sijui. Anaambiwa hapa alikuwa akikaa Mtume Musa, hapa sijui utakuja kuhamia. Hii ilikuwa ni tabaruk, anapitishwa walikopita wenzake ili aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo na sisi kusimama mahala hapa ni tabaruk, tunatafuta baraka, hakuna kigeni tutakachokizungumza hapa. Wewe utasema nini bwana? Kwa baba utasema nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kikao hiki ni kikao cha manufaa, na siku zote mwanadamu unatakiwa uishi kimanufaa. Siku zote katika maisha ishi maisha ya kuwanufaisha watu, na ndio hapa tumetoka maeneo tofauti tofauti, mbali na karibu. Kilichotuleta hapa ni kuyakusanya manufaa, alafu tuwanufaishe wale ambao wametangulia mbele za haki. Kwa ni kikao cha manufaa. Ndio taona katika maneno mazuri aliyoyasema Khidr alayhi salam wakati anamuhusia Mtume Musa. Mtume Musa alimwomba Khidr usia. Khidr alimuhusia Musa takriban mambo saba, lakini kwa sababu ya muda na uchache wa usemaji wangu na ufasaha wangu nitazungumza matatu. Mmoja katika mambo aliyomuhusia Khidr kumuhusia Musa, alimwambia ya Musa, ewe Musa, kunna faa, kuwa ni mtu wa manufaa mengi kwa watu, wala takun dharara, usiwe mtu wa madhara mengi kwa watu, ili uishi salama katika dunia hii, lakini baada ya kufa pia utajwe vizuri. Kunna faa, ishi maisha ya kuwanufaisha watu. Wakati mwingine kubali uumie, wanufaike watu. Wakati mwingine kubali ukose, wapate watu. Inna akhaka alhaqa, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak yadhurru nafsahu liyanfa'ak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Ndugu yako wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kuwa na wewe popote pale. Yadhuru nafsahu liyanfa'ak, yuko tayari kudhuru nafsi yake ili unufaike wewe. Huyo ni ndugu, yuko tayari aidhuru, apate madhara, apate maumivu, lakini unufaike wewe. Shatata fika shamlahu, yuko tayari kuyaacha majambo yake liyajmaa, kwa ajili ya kushughulika na jambo lako.
Ndio leo hapa Sheikh alikuwa akiwasimamisha akina mzee wangu mzee Sengo, wana majukumu mengi kweli kweli. Mwenyekiti wa mkoa ana majukumu mengi kweli kweli, lakini kwa sababu wanatambua umuhimu wa manufaa, wameyaacha majambo yao, wameleta manufaa kwenye familia ya mzee Simba. Kun nafaa, kuwa mtu wa manufaa, usiwe mtu wa madhara. Kwa nafasi yako ya cheo, ya pesa, ya kila kitu, nafasi ulionayo, hiyo nafasi itumie katika manufaa. Angalia bwana moja akiitwa Abu Yazid al-Bistami. Siku moja alifanya sana ibada zake usiku, Allah akamuotesha, akaiona al-arsh, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoitizama ile arshi, namna ilivyo nzuri, namna inavyopendeza, akamwambia Mwenyezi Mungu katika ndoto, akamwambia Mwenyezi Mungu, maeneo haya, sehemu hii huenda ni sehemu ya Mtume Muhammad, huenda ndiko atakapokuja kuishi Mtume Muhammad. Ninakuomba ya Rab, atakapoishi Muhammad mimi niwe jirani yake. Akasikia sauti ikimwambia, peponi jirani yako sio Muhammad, jirani yako ni mtu mmoja anaitwa Abu Sheikh, anaishi kijiji fulani, huyo ndo atakuwa jirani yako peponi, sio Muhammad. Yule bwana akazinduka usingizini. Alipozinduka asubuhi, anaanza kufikiria, nimeambiwa sawa peponi nitakwenda, lakini jirani yangu sio nani? Sio Muhammad, ni nani? Abu Sheikh. Nimeambiwa anaishi sehemu fulani, natamani nikamuone huyu Abu Sheikh ambaye ni jirani yangu peponi, anafanya amali gani? Yule bwana akaanza kutembea kumtafuta Abu Sheikh jirani yake peponi. Akaenda akafika mpaka kwenye hicho kijiji, akawauliza wanakijiji, mnamfahamu mtu mmoja anaitwa Abu Sheikh? Wanasema na ni maarufu, ila anashindia baa. Maarufu tunamfahamu, anashindia wapi? Anashindia baa. Huyo bwana akasema, ina maana hii ndoto itakuwa labda ni shetani, ina maana shetani kanidanganya labda, mbona mimi si mtu wa vile. Unajua wenzetu walikuwa na uhakika katika maisha yao, wanaishi kama alivyoishi Mtume, wanalala kama alivyolala Mtume, hawezi kudanganywa na shetani. Lakini ndoto hii inakuwaje? Nimeambiwa huyu ni jirani yangu peponi, lakini maisha yake nimeambiwa anashindia wapi? Ba. Akasema, kwani kwake ni wapi? Naombeni mnionyeshe kwake. Kaambia kwake ni pale. Abu Yazid akaenda mpaka nyumbani kwake, akauliza, jamani, baba yenu yupo? Hayupo. Yuko wapi? Ba. Hiyo baa yenyewe iko wapi? Hiyo baa iko wapi? Akaelekezwa na mtoto, baa ni ile pale, pita hivi, pita hivi, kuna baa pale. Akaenda. Alipofika kweli kachungulia, mtoto akamwambia ndo yule kati kati ya walevi. Unajua walevi wana i'tiswamu, alafu hawanyanyapaani, yani chibuku ile ile inazunguka kote, hamna kunyanyapaa kama watu wa fegi. Watu wa fegi pia hawanyanyapaani, yani fegi ile inaweza kuzunguka hata ghetto zima, yani hamna shida. Lakini sisi tunaweza kuleta chai hapa kikombe mpaka kikaoshwa, yani hata mke wangu pia hatuchangii kikombe, lakini walevi chibuku moja inatembea sana, kijitahidi anaifuta tu hapo kidogo, anagonga. Yule bwana anamwangalia huyu aliyeambiwa ndo jirani yake peponi, amezungukwa na walevi. Akasema hapana, a'udhu billahi minash shaitani, hii ndoto sio. Akaondoka. Alipoondoka mwamba anamwita kwa jina lake, ya Abal Yazid, mbona unaondoka?
Aliposikia lile jina akajua huyu ni mtu, haya ni mazingira ya kazi tu, haya ni mazingira ya kazi, ila huyu ni mtu sahihi. Kwanza kalijuaje? Mimi sijawahi kumuona, hajatambulishwa, lakini ananiita jina. Anamwambia, kwa umenijuaje? Akamwambia karibu kwanza ndani, ingia ndani, ingia kwanza. Jamaa akaingia mpaka baa. Akamuuliza, umenijuaje? Akaambia, aliyekutuma uje kwangu ndo amenifahamisha jina lako. Kuna maswali tena? Yaani aliyekwambia uje kwangu ashaniambia jina lako. Akaambia, sasa shekhe, mazingira haya mazingira vipi? Akamwambia, hii baa ilikuwa na walevi 80, lakini nimepambana kuja kuishi nao, mimi sinywi, naishi nao kwa maneno mazuri, kwa busara. Wameacha pombe walevi 40, wanasali sala tano, wamebaki hawa 40. Sasa maadamu umekuja mwamba, hebu malizia hii fote, hii baa tuibadilishe, hii baa tuiteke kabisa iwe msikiti. Kunna faa. Angalia mwanaume huyu anateseka baa, kero za baa, lakini nini anakusudia? Anataka awaachie manufaa hawa. Sio wewe kijana unaathiriwa na walevi. Yaani badala kuwaathiri wale wenye tabia za ajabu, wewe ndio unaathiriwa. Leo vijana wote ambao unakuta ananywa kiduku, amemwiga nani? Wewe utaigwa lini? Manufaa yako yako wapi? Ala. Manufaa yameanza. Kun nafaa, kuwa mtu wa manufaa. Anamwambia hii baa ilikuwa na walevi 80, ni walevi hasa wenyewe, lakini alhamdulillah nimepambana, nimepambana. Kila siku nikitoka nyumbani nakuja kushinda nao, nashinda nao, usiku naondoka na mmoja, nampiga dawa na nielewa, kesho aji, kesho narudi tena, napiga nao story, namchukua wa pili, nampiga piga, anaacha. Wamebaki 40. Sasa ndugu yangu, wewe rafiki yangu peponi, malizia hawa 40 hawa, tufunge baa, uwe msikiti. Abu Yazid Allah mrehemu alikuwa ni katika ahlul qulub, ni watu waliokuwa wakizungumza na moyo, yaani akikutizama tu ona silimu. Kuna watu Allah kawajalia, yaani akikutizama tu unamuelewa anasema nini. Na wapo mpaka dunia ya sasa wapo watu wa hivyo. Allah tujalie katika hao. Siku moja aliingia kanisani, katika ndoto hizi alipewa ndoto kwamba nenda kafanye dawa kanisani. Alipoingia tu yule baba askofu akasitisha ile misa. Anaambiwa, vipi, mbona umetulia? Anaambiwa, dakhala Muhammadi, ameingia mtu wa Muhammadi hapa. Sasa wewe si uendelee? Kaambia mtoeni kwanza, alafu ndo mambo yaendelee. Network haisomi. Network haisomi, mwamba kaingia. Kwa hiyo Abu Yazid alikuwa ni katika ahlul qulub, watu wanaozungumza na mioyo. Muogope mtu anayezungumza na moyo, wala hatumii nguvu kubwa. Abu Yazid aliwatizama tu wale walevi, kila mlevi, shekhe, mi basi tena, mi tayari nimeshaacha, sirudi tena, mi basi tena. Ile baa ikawa imefungwa, haina mlevi hata huyu hata mmoja. Mtume Musa anaambiwa na Khidri, kunna faa, kuwa mtu wa manufaa. Lakini jambo la pili aliyehusiwa Mtume Musa anaambiwa, wala tuayir alkhata'ina bikhatayahum, usipende kuwaaibisha watu kwa madhambi yao. Watu ni kweli wana makosa, Watu wana mapungufu, lakini usipende kubeba bango. Wala tuayiru lkhataina bikhatayahum, usipende kubeba bango kwa makosa ya watu. Unatangaza vijiwe vyote, unatangaza kona zote, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkuru uyuba nafsika, hebu angalia nafsi yako. Wabeki binafsika, lia na nafsi yako, achana na madhambi ya watu. Ndugu zangu, nyuso hizi zinaniambia kwamba muda umeenda, naomba nisiendelee. Yaani nikiwatizama hivi mnaogopa tu kuniambia hivi, kwa sababu ni wanatwarika. Ingelikuwa nione wale jamaa wa hivi nishaambiwa hivi. Hii ni kwa sababu ya heshima ya kitwarika, mmenyamaza, lakini mnaona kwamba muda sio kwanza, muda wa kula alafu muda wa sala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.